Mambo wapendwa, karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na kama unaitazama hii video kwa mara ya kwanza, umekaribishwa sana kwenye hii chaneli. Tunafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Na kama hauja subscribe, tunakukaribisha ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kulike hii video na ukaweze kuandika ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Haya basi, nasubiri. Ushafanya hivyo, asante sana kwa support yako. Na kama unaitazama hii video katika mtandao wa Facebook, pia nakuomba ukaweze kufollow, kulike, comment na pia kushare hii video. Kwa hivyo sasa jamani, najua nimekuwa nikiwaza, yani pale nyuma wakati ambapo nilikuwa naanza, yani mchakato wa kutunza nywele zangu, yani kwamba nitakuwa nafanya, yani nitakuwa namaanisha kwamba nataka kutunza nywele zangu vizuri. Nakumbuka yani haikuwa rahisi kwangu kuweza kuamua kwamba sasa ninunue mafuta gani, au ninunue conditioner gani, au ninunue treatment gani. Sijui kama swala kama hilo huwa linakusumbua, linakukera, linakukereketa. Yaani nimewaza tu hivyo hapa nilipokuwa nimeketi na nikaamua wacha basi nijaribu labda kuwaelezea jinsi ambavyo mimi huwa nafanya, labda inaweza kukusaidia wewe kwa katika kufanya maamuzi kama upo mahali kama hapo sasa hivi. Sasa, yani ni muhimu wakati unanunua mafuta, iwe treatment, iwe leave-in conditioner. Yani ni muhimu sana wewe kununua mafuta ambayo yanaenda kusaidia nywele yako. Yani ambayo yanaenda kufanya vizuri katika nywele zako. Yani si vizuri kununua kwa sababu umeona mtu fulani anatumia ama umeangalia mtandaoni. Hata si vizuri wakati tuseme uende kununua kwa sababu umetazama hii video umeziona hapa. Kwa hivyo unaenda kununua kama yale yale ambayo umeyaona hapa. Haitakuwa vizuri. Itakuwaje ukaweze kununua, umetumia hela zako alafu unafika unatumia kwenye nywele zako na hayakupi matokeo. Wacha nitoe angalizo ni kwamba nywele zinatofautiana. Unaweza kuta kuwa treatment fulani unaitumia lakini inafanya kwenye nywele zako, lakini mtu mwingine akitumia, yani haimpi yale matokeo au mafanikio ambayo anayahitaji. Kwa hivyo nywele zinatofautiana. Na siku ya leo ningependa ni kuoneshe yani kitu fulani kwamba wakati unapoenda kununua mafuta, iwe product yoyote, yawe mafuta yoyote, aina yoyote, kuna kitu ambacho lazima uwe makini na ukaweze kuiangalia, yani ukaweze kukiangalia kiundani, ukaweze kukiangalia kwa umakini kama unataka kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Wakati unanunua kama ni shampoo au unanunua conditioner au unanunua cream yoyote ya nywele, kuna kitu ambacho lazima ukaweze kukiangalia. Sawa. Haya, tutaanza na baadhi ya haya makopo yenye yako hapo, lakini jamani, usije ukaanza kuwa na pressure, ukaanza kuhisi kwamba sasa huyu anatumia mafuta kama haya, mimi mwenyewe hata siwezi kununua. Yaani tafadhali tumia products ambazo zipo karibu na wewe na unaweza kuweza kuzinunua. Sawa sawa. Hata baadhi ya haya makopo hayana kitu chochote. Nimeyahifadhi tu kwa ajili ya kuweza kuwaonesha hapa katika hii video. Sasa usije ukawa na pressure. Mimi sitaki kwa sababu ya mtu kuwa na pressure katika maishani mwake. Nataka kuwa sababu ambayo inaweza kusaidia mtu kuweza kupata suluhisho kwa changamoto au tatizo ambalo analipitia. Lakini mimi sitaki kuwa sababu ya mtu kuwa na pressure. Sawa. Haya, tutaanza kwamba kitu ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba wakati unanunua mafuta yale yoyote, iwe shampoo au conditioner, cha muhimu ni kwamba unachotakiwa kukifanya ni kwamba yafaa ukaweze kusoma maandishi kwenye hilo kopo yanasemaje, kwamba haya mafuta yanaenda kufanya nini. Kwa mfano ukisoma hapa Haya mafuta ni ya Shea Moisture na yameandikwa kuwa yana mafuta ya black castor oil, yani mafuta ya mnyonyo, na pia yameandikwa strengthen and restore. Hayo maandishi ni ya muhimu sana. Kwa hivyo mimi nikienda kununua treatment kama hii, najua kuwa ina hayo mafuta na kwamba ninanunua kwa sababu labda nywele yangu itakuwa inakatika au nywele yangu ni nyepesi sana, inahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo itanisaidia kwamba kumbe nikinunua hii treatment inaenda kufanya hivi na hivi. Na pia kuna ule upande mwingine hapa, najua watu wengi hawaangalie. Huu upande wa ingredients. Huu upande unakusaidia kujua, je, huu mchanganyiko wamechanganya nini na nini katika hii conditioner. Na kitu kizuri ukitaka kujua kwamba conditioner ni nzuri au mafuta ni mazuri, ukiangalia katika hizi ingredients, ukiona ile ambayo imeandikwa, yani vitu ambavyo vimetengeneza hayo mafuta au conditioner ni vitu vya kiasili, moja kwa moja unajua kuwa itakuwa nzuri kwako. Unaona? Haya, twende kwa nyingine. Haya, kuna baadhi ya makopo utakuta yameandikwa hivi kwamba no sulfates, silicones, parabens and mineral oils. Yaani hizi ni baadhi ya products ambazo sio nzuri kwenye nywele za kiasili. Zikiwemo katika mafuta yoyote au conditioner yoyote, huwa zinasababisha nywele inakuwa kavu au inakatika au inaharibika. Sasa mara nyingi ukipata makopo ambayo yameandikwa hivi na kwamba imeandikwa kwamba hii bidhaa ni ya nywele asili, for natural hair, moja kwa moja unajua kuwa hii bidhaa itakuwa nzuri au haya mafuta yatakuwa mazuri. Lakini pia sikupi 100% kuwa yale mafuta yote au shampoo zote au conditioner zote zimeandikwa hivi zitakuwa nzuri. Unajua kuna baadhi ya watu wanaweza fanya tu hivyo kwa sababu ya biashara. Lakini mimi nakuonesha hivi kwa sababu haya ni baadhi ya mambo ambayo huwa nayaangalia vizuri. Hata ukinikuta nikinunua mafuta utakuta kuwa nakuwa na hili kopo alafu nakuja sehemu ya ingredients, yani viungo ambavyo vimetumika katika kutengeneza, kuchanganya haya mafuta. Je, ni vya aina gani? Na mara nyingi mimi huwa naenda kununua kama ni conditioner au mafuta ambayo vitu vingi ambavyo vimetumika ni vya kiasili. Kama utakuta kama ni mafuta, kama utakuta kwamba wameweka kama mbegu ya maembe, maji, vitu kama hizo. Vinaniambia hiki ni kitu kizuri. Haya, unaona kwa mfano sasa kama hapa deep treatment mask. Yani hii ni treatment ambayo inasaidia nywele ambayo imeharibika, inahitaji unyevu. Unaona? Sasa nikisoma hapa na nywele yangu, tuseme nywele yangu inakuwa na shida ya kukatika na ina shida ya kuwa kavu sana, ninajua kuwa hii treatment nikinunua itaenda kunisaidia. Kwa kweli hili ni kopo tu, hata hakuna kitu chochote. Nilishamaliza muda. Sasa ukiona hivi, unaona imeandikwa kwamba hii treatment ina shea butter na ina mafuta ya nazi. Unaona? Sasa unaona ukisoma vitu kama hivyo ukiwa makini, vitakusaidia kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Unaona? So ukija hapa kwa viungo sasa, ingredients, unasoma, unaangalia, itakusaidia. Unaona kama hapa imeandikwa ina shea butter, ina mango, ina sijui inaitwa Z-milk protein, protein ya maziwa, unaona, vitamins, vitamini. Unaona sasa ukisoma ukiwa mwangalifu itakusaidia sana. Ukija kwa conditioner pia unaangalia. Yaani ni vile vile vile. Hivyo ndio vitu mimi huwa naangalia. Unaona vitu vyenye vimeandikwa hapo inakusaidia kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Unakuja sehemu ya viungo kwamba mafuta yametengenezwa na nini. Ukifanya hivyo hautakuwa unapoteza hela zako bure. Unanunua mafuta, unafika nyumbani, mafuta yenyewe hayakupi kile ambacho ulikuwa unatarajia. Sawa sawa.
Na kama umetazama video yangu hadi sasa, nakuomba ukaweze kusubscribe kama huja subscribe au kufollow kwa Facebook page na pia kulike hii video. Usisahau kulike hii video ili ukaweze kupata video zingine wakati tunapakia hapa mtandaoni, sawa? Na pia ukaweze kushare na watu wengine. Kama una maoni yoyote ukaweze kuacha pale chini kwenye sehemu ya ujumbe, sehemu ya comment sections. Unaona baadhi ya makopo utakuta kuwa yameandikwa hapo benefits, umuhimu. Unaona inakuonesha directions. Aha, nilikuwa nasahau kitu. Soma jinsi ambavyo unafaa kutumia kama ni shampoo au conditioner au mafuta, watakuwa umeandika hapa. Unaona kwa mfano hapa imeandikwa apply generous amount of cream to ends of the damp hair and work towards roots. Unaona, paka vizuri katika nywele zako kutoka chini hadi nje za nywele. Unaona, katika nywele ambayo ina unyevu. Alafu ukishamaliza unachana, imeandikwa hivyo, unaona, ili ikaweze kusaidia kuweza kukolea vizuri, na wamesema usisuuze. Unaona, wanasema paka kila siku ili ukaweze kurekebisha nywele ambayo tuseme imeharibika, labda inakatika au ina split ends. Sasa ukisoma direction kama hizi zitakusaidia sana. Yaani ukisoma vitu kama hizi hapa zitakusaidia sana katika kufanya maamuzi ambayo ni mazuri. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho. Tutaonana katika video ambayo inayofuata. Asanteni sana. Jamani, watu wengi najua mnatazama video zangu lakini hamlike. Wakati hamlike, video zangu zinabakia pale pale. Unaona, video zangu haziwezi kupata mapendekezo ya watu wengine kuweza kutazama. Kwa hivyo kama unaitazama video yangu hakikisha kwamba una like na una subscribe na una share. Asanteni hadi wakati mwingine, see you in my next one.